Kwa upendo wa Kristo. Kwa majina anaitwa Judith Francis Kesi, ni makamu mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Iringa. Niko hapa Dar kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya maandalizi ya jubilei ya miaka 50 ya WAWATA. Kijimbo, sisi kama jimbo katika uzinduzi wa miaka 50 ya WAWATA, awali yote tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa afya tunapoelekea miaka 50 ya WAWATA, tukaona kwamba jambo la kumshukuru sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha. WAWATA jimbo la Iringa limeundwa na parokia 34. Katika parokia hizo sisi tumeshafanya uzinduzi kijimbo, na kati ya parokia 34 tumefanya uzinduzi kwa kuwasha mshumaa parokia 28. Tunapowasha mshumaa kwenye parokia, tunatoa semina kwa kina mama kwamba mama, maana ya mshumaa ni mwanga. Mama akitembea katika mwanga atafanya mengi katika mwanga. Kwa hiyo sisi ule mshumaa tulitoa tamko kwa kina mama kwamba kila mama sasa, kwa sababu WAWATA ni umoja wa wanawake Katoliki, tukitembea katika mwanga sisi kama kina mama, familia zetu zitatembea katika mwanga, watoto wetu watatembea katika mwanga, na katika jamii tutakuwa mwanga kwa jamii nzima. Hivyo basi sisi ili kulifanikisha hilo, tumeona kina mama tuwape semina mbalimbali. Tumetoa semina ya kiroho, semina kwanza Ekaristi Takatifu maana yake ni nini, ili mama atambue kwamba kuna umuhimu gani wa kupokea Ekaristi. Mama huyo huyo amepewa semina ya kufanya kujua sakramenti ya kitubio. Mama akiungama akamrudia Mungu atafanya mambo mengi katika mwanga. Mama akiungama anaweza kapokea Ekaristi, kwa maana sisi tunaamini kama Yesu Kristo tunampokea katika Ekaristi takatifu. Kwa hiyo mama anapoungama, anapokea Ekaristi, basi anatembea katika mwanga. Hatukuishia hapo. Tumetoa mama semina mbalimbali za ujasiriamali. Mama katika familia anategemewa na watu wengi. Kwa hiyo mama akisimama, uchumi wake ukawa mzuri, basi anaweza kafanya mambo mengi katika jamii na atakuwa mwanga. Vile vile tumetoa semina ya Mtakatifu Joseph. Mtakatifu Joseph mfanyakazi, yeye kama baba yetu ni kwamba tunafuata njia aliyofuata yeye ili tuweze sisi kama kina mama kufanya mambo mengi ya kitakatifu. Alifanya kazi ya useremala, kwa hiyo tunamuelewesha mama kwamba akifanya kazi yoyote ile, iwe ni kuuza mkaa, kuuza kuni, anaweza akajiongeza kipato. Mama akijiongeza kipato ataishi vizuri. Vile vile hatukuishia hapo. Tumeona kwamba katika mwaka huu tunapoelekea jubilei ya miaka 50 ambayo tutafunga mwezi wa 9, lazima sisi kama kina mama tutembee pamoja. Tunaposema jubilei, jubilei maana yake tumewaeleza kina mama ni kutembea pamoja, yani kuanza upya, kwa maana nyingine kuacha yale ya zamani. Kwa hiyo kina mama wengi tumeweza kuwavuta kwa kuambia kwamba watoke walikokuwa. Kuna kina mama walikuwa pembezoni. Ninaposema kwamba walikuwa pembezoni ni wale waliobatizwa wakaitwa ni akina mama wa Katoliki WAWATA. Baadaye kutokana na sababu zao wakakaa pembeni. Kwa hiyo wale tunajaribu kwa matendo yetu kuwavuta ili tuwe pamoja, ili tuweze kutembea pamoja. Hatukuishia hapo. Tumeona kwamba mama huyu huyu anatakiwa aelewe kwamba yeye katika jamii anatakiwa mfano kwa wote. Kwa hiyo sisi katika kuelekea miaka hiyo 50, kile chake kitakuwa mwezi wa 9. Tunamshukuru Mungu, tunaomba uzima, tunaomba tembee na sisi kila tunapoenda kukanyaga, ili tunapofikia miaka 9 mama ajitafakari, nimetoka wapi, niko wapi na ninaelekea wapi. Mama akijitafakari katika hayo, basi atatembea katika mwanga. Kwa hiyo sisi tunamuomba sana Mungu, sisi kama kina mama tushikamane, tuwe na upendo, tutembee pamoja ili tuweze tukasonga mbele. Akina mama wanaelewa kabisa WAWATA ni mama yeyote mbatizwa ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo wale wanaokaa pembeni tunataka tuwavute, tuwe nao pamoja, tusiwache huko pembeni waliko, bali tukae nao, tutembee nao, tuende pamoja katika kuelekea ufalme wa mbinguni. Hapa tulipo sasa hivi ni kutafuta utakatifu. Kwa hiyo sisi kama kina mama tunamuomba Mungu tunapofunga miaka hiyo, miaka 50 ya WAWATA, Basi tuwe tumefanya akina mama wengi wakampenda Mungu, akina mama wengi wakakubalika katika jamii, akina mama wengi watembee katika njia iliyo sahihi. Asante sana. Karibuni sana akina mama Iringa, ili tujumuike pamoja siku hiyo, tuje Dar tukijumuika na rais wetu Mama Samia, ili kwa mara ya kwanza kuna akina mama wengi ambao hawajabahatika kukaa na rais. Siku hiyo tutakaa na rais kufunga miaka 50 ya WAWATA. Chereko chereko akina mama.